Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa muhimu tulionayo mwishoni mwa wiki hii, taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limepata rais mpya baada ya kufa aliyekuwa rais wa jamhuri hiyo Sayyid Ibrahim Raisi ambaye alifariki mnamo mwezi Mei. Kiongozi muadham wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amempongeza rais mteule wa Iran Pezeshkian na kutoa shukrani za dhati pia kwa wagombea wote wa uchaguzi wa 14 wa rais wa jamhuri hiyo na maafisa walioshiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi huo. Katika ujumbe wake aliotoa mnamo siku ya Jumamosi Julai 6, 2024, Ayatollah Khamenei ameashiria haja ya rais mteule kutumia uwezo wa nchi kwa ajili ya ustawi wa watu na maendeleo ya nchi na kusema pia, ninamshauri rais mteule Dr. Pezeshkian kutazamia upeo wa mustakabali mzuri akiwa na matumaini kwa Allah na kuendeleza njia sahihi ya Shahidi Ibrahim Raisi ya kuwapa faraja wananchi, hasa vijana wana mapinduzi waaminifu na kutumia rasilimali na uwezo wote wa nchi. Kadhalika, kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesema ushiriki mkubwa wa Wairani katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais umelipa fahari taifa la Iran sambamba na kuwaghadhibisha maadui wa Jamhuri ya Kiislamu waliofanya kampeni kubwa kutaka zoezi hilo lisusiwe. Ayatollah Sayyid Khamenei ameeleza bayana kuwa ushiriki mkubwa na wenye hamasa wa taifa katika uchaguzi uliofanyika siku ya Ijumaa Julai 12, 2024 ni dhihirisho la nguvu ya kitaifa na kwamba ushirikiano huo wa kishindo umewakatisha tamaa maadui wa Iran. Amebainisha kuwa hatua hii adhimu ya kukabiliana na sitofahamu iliyotengenezwa na kususia uchaguzi ambayo maadui wa taifa la Iran walikuwa wameianzisha ili kuzusha hali ya kukata tamaa na mkwamo nchini ni kazi nzuri na isiyoweza kusahaulika. Kadhalika, Ayatollah Khamenei amewapongeza wagombea wote waheshimiwa na wale wote waliofanya kazi usiku na mchana kwa wiki kadhaa kufanikisha uchaguzi huo, akisisitiza kuwa wamelipa heshima taifa hilo. Kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesema kuwa sasa kwa kuwa taifa la Iran limeshamchagua rais wake, nalipongeza taifa na rais mteule na wote wanaofanya kazi katika kipindi nyeti na hasasi, hasa vijana wenye shauku katika makao makuu ya uchaguzi, na ninapendekeza kila mtu atoe ushirikiano wa kutafakari juu ya maendeleo ya kuongoza heshima ya nchi hii. Wakati huo huo, marais na viongozi mbalimbali duniani wamekuwa wakituma jumbe na salamu za pongezi wakimpongeza rais mteule wa Iran Masoud Pezeshkian kwa kuibuka na ushindi katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais uliofanyika ndani na nje ya nchi ya Iran siku ya Ijumaa Julai 5, 2024. Pezeshkian amepata ushindi huo baada ya kuzoa kura milioni 16,384,403 huku mpinzani wake Said Jalili akipata kura 13,538,179. Zaidi ya watu 30,530,157 walijitokeza kupiga kura. Rais Bashar Hafidh al-Assad wa Syria, sambamba na kumpongeza Dr. Pezeshkian, rais mteule wa Iran, kwa ushindi aliopata katika uchaguzi huo, amesema kuwa ushindi huo ni ishara ya wazi ya imani waliokuwa nayo wananchi wa Iran kwa rais huyo mteule. Aidha, Rais Vladimir Putin katika salamu zake za pongezi kwa Pezeshkian amesema serikali yake itaendeleza himaya, uungaji mkono na ushirikiano na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wakati huo huo, Rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan amesema serikali yake itashirikiana na serikali ya ijayo na wananchi wa Iran kwa ujumla kwa ajili ya kupanua zaidi ushirikiano wa pande mbili katika nyanja mbalimbali. Rais wa Iraq Abdul Latif Rashid Naye amemtumia ujumbe wa pongezi rais mteule wa Iran na kusisitiza kwamba uhusiano wa Tehran na Baghdad umekuwa imara na madhubuti katika miaka yote hii na kwamba mwenendo wa ushirikiano huo utaendelea kwa msingi wa ushirikiano wa pande mbili na kuaminiana. Kadhalika, mfalme wa Saudia Salman bin Abdul Aziz na mrithi wa ufalme huo Muhammad bin Salman wamemtumia Pezeshkian salamu za pongezi kuelezea kuwa wana matumaini ya uhusiano na ushirikiano wa Tehran na Riyadh utapanuka kuimarika zaidi katika kipindi cha urais cha rais huyu mpya. Huku hayo yakiarifiwa, Rais Nicolas Maduro wa Venezuela kupitia waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Yavu Gil, sambamba na kuipongeza Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa uchaguzi uliofanikiwa, amewasifu watu wenye busara wa Iran waliohudhuria uchaguzi huo kwa wingi ili kuzuia njama za maadui dhidi ya umoja wao. Rais wa Pakistan Asif Ali Zardari alikuwa miongoni mwa viongozi wa mwanzo duniani kuipongeza Iran kwa kufanikisha uchaguzi, akibainisha kuwa uchaguzi wa Iran ulikuwa nembo ya wazi ya mshikamano na umoja wa kitaifa. Wakati huo huo, Masoud Pezeshkian, waziri wa zamani wa afya, alimshinda mpatanishi wa zamani wa Iran katika mzozo wa nyuklia Said Jalili. Duru ya pili ya uchaguzi wa Iran iliripotiwa kushuhudia idadi kubwa zaidi ya wapiga kura kuliko awamu ya kwanza. Masoud Pezeshkian, mwanasiasa wa msimamo wa wastani ambaye ameahidi kuifungua Iran kwa ulimwengu, ameshinda duru ya pili ya uchaguzi wa rais, maafisa walisema mapema siku ya Jumamosi Julai 6, 2024. Baada ya matokeo kutangazwa, katika kauli zake za kwanza, Pezeshkian alieleza uchaguzi huo kama mwanzo wa ushirikiano na watu wa Iran. Njia ngumu mbele yetu haitakuwa laini pasina ushirikiano wetu na uaminifu, Pezeshkian alisema katika taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa X. Na waonyeshea mkono wangu. Pezeshkian mwenye umri wa miaka 69 alipambana na Said Jalili mwenye umri wa miaka 58, mwanasiasa mwenye msimamo mkali ambaye ni mpatanishi wa zamani wa Iran na nchi za Magharibi katika mzozo wa nyuklia wa Iran. Duru ya pili ya uchaguzi ilifanyika kumchagua mrithi wa hayati Said Ibrahim Raisi aliyekufa shahidi katika ajali ya helikopta mnamo siku ya Jumapili Mei 19, 2024 pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo na maafisa wengine wasaidizi wa rais. Said Jalili, mwanasiasa mwenye msimamo mkali ambaye ni mpatanishi wa zamani wa mgogoro wa Iran na nchi za Magharibi, alimpongeza rais mteule baada ya kupokea matokeo ya uchaguzi na kumpongeza kwa kushinda wadhifa huo. Pezeshkian, daktari mtaalam wa upasuaji, alikuwa waziri wa afya kuanzia mwaka 2001 hadi 2005. Kampeni yake ilijikita katika kujenga upya uaminifu kati ya serikali na watu wa Iran, kupambana na hali ya kukata tamaa kufuatia matatizo sugu ya kiuchumi, ukandamizaji wa kisiasa na mambo yanayolalamikiwa na nchi za Magharibi. Ametetea mahusiano yenye tija ya nchi za Magharibi, kufufua mkataba wa nyuklia, akilenga kuitoa Iran katika hali ya kutengwa, lakini vile vile kudumisha hali ya usalama na kadhalika, kueleza msimamo wa siasa za nje ya Iran. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mfalme wa Saudia na mwanamfalme pamoja na waziri mkuu wa India Narendra Modi na rais wa China Xi Jinping walikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza duniani kumpongeza rais huyo mteule kwa kuchaguliwa kama rais wa Iran. Kulikuwa na vituo vya kupiga kura 60,000 na zaidi ya wapiga kura milioni 61 wenye haki ya kupiga kura nchini humo kati ya idadi ya jumla ya wakazi milioni 85. Huku kukiwa hakuna mgombea aliyetarajiwa kuleta mageuzi makubwa kwa sera ya ndani au ya kigeni ya Iran, kwa kuwa mamlaka makubwa yako mikononi mwa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Rais wa Iran atakuwa na jukumu la kumteua mrithi wa kiongozi huyo mkuu wa nchi. Wachambuzi wanasema hata hivyo kwamba ushindi wa Jalili, ambaye mara kwa mara amekuwa akitoa kauli zenye ukali kwa nchi za Magharibi, ungeleta sera ya upinzani ndani na nje ya upande wa Iran. Wanasema kuwa Pezeshkian, ambaye alishinda kura asilimia 10 zaidi kuliko Jalili katika duru ya kwanza, Huenda akatetea sera za kigeni isiyo na misimamo mikali, kuwa wazi zaidi katika kuyafufua mazungumzo na dola kubwa za kigeni na kurejesha mkataba wa nyuklia. Pezeshkian ameendelea kushikilia kwamba wakati wote anamchukulia Khamenei kama mamlaka ya mwisho kuhusu masuala yote ya nchi. Wakati wa kampeni yake, Pezeshkian aliahidi hatatekeleza mageuzi yoyote makubwa ya mfumo wa utawala na wa kidini wa madhehebu inayofuatwa katika nchi hiyo ya madhehebu ya Kishia. Duru ya pili ya uchaguzi iliyoitishwa baada ya wagombea kushindwa kupata asilimia zaidi ya 50 ya kura zote zilizopigwa Juni 28 katika uchaguzi ulioshuhudia idadi ndogo ya asilimia 40 ya wapiga kura wakishiriki, inakuja huku kukiwa na misuguano ya kikanda kuhusiana na vita kati ya Israel na washirika wake Iran, huku Hamas katika ukanda wa Gaza na kundi la Hizbullah nchini Lebanon. Iran pia iko chini ya shinikizo linaloendelea kutoka nchi za Magharibi kuhusu mpango wake wa nyuklia ambao nchi nyingi zinahofia huenda ukawa ni kisingizio cha utengenezaji wa silaha za nyuklia. Hata hivyo, ubeberu na ubabe wa nchi za Magharibi wa kutaka kunyenyekewa na Iran huenda ukalifanya taifa hilo la Kiislamu lenye nguvu kuamua kuunda silaha za nyuklia kwa ushirika na Urusi ili kujilinda na vitisho visivyokoma kutoka nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani. Katika masuala ya ndani, Iran inakabiliana na uchumi uliozorota kufuatia vipindi kirefu vya vikwazo vya upande mmoja vilivyowekwa mnamo 2018 baada ya Marekani kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa kihistoria wa nyuklia wa mwaka 2015 na mataifa sita yenye nguvu duniani. Haya ndiyo yaliyopita katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na moja katika mambo muhimu duniani yaliyokuwa yakitazamiwa matokeo yake yataleta nini. Baada ya kuwa rais wa Irani tayari amepatikana, msimamo wake wa wastani hawezi kubadilisha chochote katika siasa za ndani au za nje ya Iran, kwa sababu taifa la Iran kwa mujibu wa kura iliyopigwa mwaka 1979 uliamua kuwa mfumo wa kuiendesha serikali ya Iran lazima uegemee Uislamu, na kwa msingi huo taifa la Iran mwenye mamlaka ya mwisho ni yule kiongozi wa kidini, naye vile vile analo baraza, lakini vile vile kunalo baraza nyingine ambalo ni baraza la kulinda katiba ya nchi. Kwa hivyo magomvi kati ya Iran na nchi za Magharibi ni jambo lisilotazamiwa kumalizika. Halikadhalika, ulimwengu bado haujapata kutulia kwa sababu mwishoni mwa mwaka huu kutakuwa na uchaguzi mwingine nchini Marekani ambapo rais aliyopo sasa Joe Biden atapambana kwa mara nyingine tena na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump ambaye huenda anaweza akatazamiwa kurejea tena madarakani. Hakuna mabadiliko yoyote yanayoweza kutokea katika nchi ya Marekani kwa mabadilishano ya marais hawa, japokuwa wanatoka vyama mbalimbali. Wote ni watu ambao hawaeleweki maamuzi yao, na wote ni watu ambao wanaoendeshwa na sera ya ubeberu ya kutaka dunia inyenyekee Marekani kwa kutumia nguvu bila kutumia diplomasia. Vita na mauaji yote yanayofanyika duniani yanaendeshwa chini ya utaratibu uliotengenezwa na Marekani. Ni hali imebadilika baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuinyanyua tena Urusi na kuwa mpinzani mkuu wa Magharibi, jambo ambalo linaifanya dunia kuwa na kambi mbili sasa. Kambi moja inafuata Urusi na kambi ya pili itafuata Marekani. Hadi sasa sehemu ya uchumi wa dunia kwa asilimia 40 iko chini ya BRICS inayoongozwa na Putin, na hali ya nchi mbalimbali imezidi kurudi nyuma katika kuitenga Marekani kutokana na kuwa Marekani inatazamia maslaha makubwa zaidi katika nchi rafiki na unyonyaji, jambo ambalo kwa Urusi ni kinyume chake. Kwa hiyo dunia itaendelea bado kusubiri nini kitakachotokea Marekani na baada ya hapo kitatokea kitu gani, lakini muhimu ni kwamba kuna migogoro mikubwa ambayo wote hawa wakubwa wana interest nayo. Mgogoro wa kwanza ni kati ya Rusia na Ukraine na mgogoro wa pili ni kati ya Palestine na Israel. Migogoro yote hii inasimamiwa na Marekani. Kwa hiyo tunaomba Mungu ajalie kwanza migogoro yote hii inyamaze, suluhu ipatikane. Na Donald Trump amesema kwamba yeye akichaguliwa ana muda wa masaa 24 tu ya kuwa amesimamisha na kupata njia ya kusimamisha vita vya Ukraine.
Hatujajua nini kitakachotokea kwa upande wa Israel na Palestine. Muhimu wakati wote tumekuwa tukisisitiza kwa wasikilizaji wetu na wanaotutazama kumwomba Mwenyezi Mungu sana ili damu hizi zinazomwagika pasipokuwa sababu zipatikane njia ya kusimamisha umwagaji damu huu, na dunia iwe ni sayari salama kwa maisha ya binadamu na viumbe waliowekwa na Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni kuishi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.